Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Omega Online TV. Kipindi hewani ni King Solomon Karaoke, na leo karaoke yetu imefanyikia hapa KKKT usharika wa Kunduchi Beach, na hapa nipo na mtumishi wa Mungu anaitwa Fanueli, na yeye leo alikuwa na hudumu hapa. Kwa hiyo ana mengi ya kutueleza kuhusiana na ibada ya leo. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina ndugu yangu.
Tumeona jinsi ulivyokuwa unatoa huduma pale ndani. Ni nini kimefanya mpaka leo umekuwa hapa? Nini kimekuvutia katika Cantate Domino siku ya leo hapa Kunduchi?
Kilichonivutia hapa leo kwamba mpaka nikawa hapa, kwanza kabisa namshukuru Mchungaji Janet, ndiye aliyenialika kwamba mwanangu Fanueli, naomba tushirikiane pamoja tarehe hiyo ya tarehe hii ya leo ya 25 mwezi wa 5, kwamba naomba tushirikiane pamoja. Kwa kweli namshukuru sana Mchungaji Janet na baraza la wazee na wote walioshiriki au kuhusika kunikaribisha. Nimefurahi na nimebarikiwa.
Okay, tunashukuru sana na tunakuona sehemu mbalimbali ukiwa unahudumu. Tunatamani kujua kidogo tu namna, sijui unaweza ukapuliza kidogo hapa au ukatuelezea kidogo tu kuhusiana na jinsi ya kuitumia hii sax, kwa sababu sisi sote ni wageni kwenye hii. Tunaona tu kipiga ila tujui kwamba umefanyaje fanyaje mpaka umeweza kujua. Labda unaweza ukatupigia kidogo kama kakionjo.
Sawa sawa. Natukuuliza kidogo. Yeah.
Naam. Mtumishi wa Mungu, na imani hata mtazamaji atakuwa ameburudika na huduma yako hii. Umewezaje kujua kupangilia hizo kodi? Nimeona kama unapanda, kama unashuka, umewezaje yani hivyo? Hebu tuambie kidogo.
Namna nilivyoweza ni kwa nguvu za Mungu, lakini namshukuru Mungu kwamba alinipa walimu wazuri, na mwalimu wangu wa kwanza ni Rashidi Pembe. Yani huyu amezaa wengi sana hapo unaowafahamu, lakini tulio wengi tumezaliwa na yule mzee Rashidi Pembe.
Rashidi Pembe. Bwana mzee Rashidi Pembe, kwa kweli hizi taarifa zikufikie popote ulipo. Tayari umesha acha alama katika utumishi wako wa uimbaji na anatuhudumia vilivyo. Mtumishi wa Mungu, tunakushukuru sana na tumeona unaelekea Wazo, pia kuna fellowship pale na tunakuona sehemu nyingi mbalimbali. Labda nini cha kuambia watu ambao wanakutazama wakati huu kama Fanuel, kama mtumishi wa Mungu?
Amina. Mimi kama mwalimu Fanuel namshukuru Mungu kwamba kwa neema yake anaendelea kunipandisha kiwango mpaka kiwango, lakini bado naendelea kunyenyekea ili kusudi lake niweze kulitimiza au shauri lake kabla sijalala. Leo naelekea pale Wazo hili KKKT, kuna fellowship ya jimbo. Baada ya kutoka ibadani hapa Kunduchi, nimewasiliana na mkuu wa jimbo Mwangomola. Akasema, bwana Fanuel, umemaliza Kunduchi, basi kabla hujaenda nyumbani shuka hapa tumtukuze Bwana Wazo hili katika fellowship ya jimbo la Kaskazini. Kwa hiyo nitafika pale mapema kabisa, yenyewe itaanza saa 9, kwa naamini nikimaliza kuongea na Omega Online TV Nitaenda moja kwa moja pale Wazo Hili. Kwa ninawakaribisha na wenzangu wafike pale ili tumtukuze Bwana katika jimbo la Kaskazini, Diocese ya Mashariki na Pwani.
Nashukuru sana, naamini na mimi nikitoka hapa nitakuja Wazo Hill kwa ajili ya kuweza kuhudumiwa katika fellowship pale KKKT ushirika wa Wazo Hill. Unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii? Kwa sababu kuna wengine wanatamani kupata huduma yako, labda wanakupataje kwenye social media?
Amina, asante sana Omega Online TV. Napatikana kwenye mitandao ya Facebook. Facebook ni Mwalimu Fanuel. Halafu Instagram ni Fanuel Saxophone. Ya namba ya simu. Namba yangu ya simu ni 0786 249457. Lakini napatikana kwa ibada kama hivi leo na ibada zingine, lakini pia kwenye sherehe pia nasherehesha sana.
Tunashukuru sana na imani kupitia kipindi hiki, na hapo ulipoongea sherehe nyingi zitakuita, ibada nyingi utaalikwa. Kwa hiyo pia tunatamani mtazamaji, tunatamani tumlete studio kwa ajili ya mahojiano zaidi. Wengi tunatamani kujifunza sax na kupitia mtumishi wa Mungu natamani atuahidi hapa yeye mwenyewe kwamba atakuja. Hebu mtumishi tuambie, tutakuita studio.
Omega Online TV, kwanza kabisa nawashukuru. Ni neema sana kupata promo kama hii. Mmetoa sadaka yenu na mimi pia nitatoa sadaka. Nitakuja kwenye kipindi chenu, mtaniita, mimi nitakuja kabisa tena bila malipo. Maana tunamtumikia Bwana na tunasaidiana kupushiana ili kazi ya Mungu iende. Kwa hiyo nawaahidi watazamaji wa Omega Online TV msikose. Omega Online TV watawatangazia na tutakutana hapo Online TV na nitawaambia hiki chombo kinafundishwaje na ninapatikanaje. Lakini ukiwapata Omega Online TV umepata vingi. Usikose Omega Online TV.
Asante sana mtumishi wa Mungu, tunakutakia safari njema na huduma njema huko Wazo Hill.
Asante sana.
Asante sana.
Yesu awabariki.
Asante. Mtazamaji wa Omega Online TV, Gospel Without Borders, hapa ni KKKT usharika wa Kunduchi, na kama unavyoona watu wanakumbushana kumbushana kidogo walivyokuwa wanaimba leo katika tamasha zima la Cantate Domino. Na hapa na mimi ngoja nijaribu kucheza kama wanavyocheza wao.
Zacu iyo mana yacu ni myiza, yatuzaniye amahoro, iratushikana mu bugingo, uwabonye Yesu ntakamuhebe.
Turakusasie. Warose Yesu ntakamu.
Na mtazamaji, ndio tunamaliza kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni Cantate Domino, ni siku ya uimbaji. Mungu kwa kweli tumemwona siku ya leo. Kutoka hapa KKKT usharika wa Kunduchi Beach, sina la ziada. Mtangazaji wako ni Thomas Joseph. Tukutane tena wakati mwingine na Mungu akubariki sana. Amen.